Uko kazini, ghafla unapokea milioni 2 pap kama asante, bado kuna mshahara, kuna wageni wengine tena juzi na walikupa kitu kidogo. This is a lot of money ambayo inaingia kwa kijana ambao haujafundishwa financial literacy, money management. Hebu kwa kijana anayekuangalia, tupe tips, inakuwaje? Tufanye vitu gani tujifunze hela zikianza kuingia hela nyingi hivi? How do we survive? How do we manage it?
Cha kwanza lazima ujifunze jinsi ya kusave pesa na uwe na malengo yako binafsi, expectations zako. Sio kana kwamba umeona hela kwa wakati huo ukaanza kufikiria, baadaye natakiwa nipitie karate, niende nikatambe kidogo, au natakiwa baadaye nicheki demo fulani. Na hiyo haitakiwi. Umepata hela, isave kiasi fulani utumie, nyingine wekeza kwa ajili ya baadaye.
Wow. Na umesema hapo kitu kimoja nimekipenda kwamba lazima ujue ku balance between starehe na malengo yako ya kazi.